Za wakati huu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi kipya cha Darasa Kubwa, na mimi unayenitazama hapa naitwa Zubeda Kayanda. Mimi ni mfanyabiashara na ni mjasiriamali ambaye ninatengeneza bidhaa mbalimbali kama vile mafuta ya mgando, lotion, sabuni na kadhalika. Kiukweli kabisa nikisema nizungumze vyote hivyo, muda wetu ni mdogo sana. Lengo langu kuu siku hii ya leo kupitia kipindi hichi cha Darasa Kubwa ni kukufundisha wewe mpenzi mtazamaji wa kipindi changu masuala ya ujasiriamali ili wote kwa pamoja tuweze kujikwamua kiuchumi. Lakini si hivyo tu, nitakuwa nakupatia dondoo mbalimbali za kibiashara zenye mtaji mdogo ambazo zinatuzunguka katika jamii zetu. Leo tuzungumzie hatua ya kwanza kwa mtu ambaye anahitaji kuanza biashara. Imekuwa tatizo la watu wengi sana, unakuta mtu ana fedha lakini hajui biashara gani aifanye au mtaji wake ni mdogo. Kwanza kabisa inatupasa tutambue kitu kimoja. Tujue nini maana ya biashara. Biashara ni mchakato wa kubadilishana bidhaa na fedha. Ina maana muuzaji atatoa bidhaa, mnunuaji atatoa fedha. Lakini katika hiyo hiyo biashara unahitaji faida. Faida ina maana unaenda kununua bidhaa kwa bei ya chini kidogo, wewe ukija unauza kwa bei ya juu kidogo. Ukija kutoa mtaji wako, kinachobaki ndio faida yako. Hatua ya kwanza kabisa kuchukua kabla hujaanza kufanya biashara. Kwanza kabisa inatakiwa ujenge utayari wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako. Nafanya hii biashara, naipenda na niko tayari, ili changamoto yoyote itakayoweza kutokea uweze kukabiliana nayo. Hatua hii haijalishi una mtaji ama huna mtaji. Watu wengi sana wamekuwa wakikosea, wanapata wazo la kufanya biashara pale mtu ambapo kashapata fedha. Hapana. Wazo la biashara linatakiwa uanze kuliwaza kabla hujapata pesa. Ulijengee picha kuanzia sasa ili uiweze kuichanganua biashara yako vizuri na jinsi gani ya kuweza kuifanya hiyo biashara ambayo utaipenda. Kama itatokea utapata pesa kabla hujawaza hiyo biashara ambayo unataka kuifanya, lazima ujipe muda wa kuichanganua biashara yako, kwani biashara haihitaji haraka. Lazima ufikirie wateja wako wa hiyo biashara wako eneo gani, utawafikiaje, biashara yako mtaji utaanzia wapi. Hatua ya pili ni kuandaa mpango kazi wako wa biashara ambao unahitaji kuanzisha ili uweze kuifanya biashara yako kwa uhakika zaidi. Hatua ya tatu, itathmini biashara yako iko kwenye sekta gani. Kwa mfano, kama unahitaji labda uuze mchele, ina maana biashara yako moja kwa moja itakuwa kwenye sekta ya chakula. Hatua ya nne ni kushauri, rasmisha biashara yako kwenye sekta husika, yaani isajili kwenye mamlaka husika. Hatua ya tano, tafuta sasa pesa ya mtaji ya biashara ambayo unataka kuanzisha. Lakini anza na mtaji mdogo kwanza. Kwa mfano, kama ulikuwa unahitaji labda kuuza mchele uchukue kilo 200, mimi nakushauri anza kuchukua kwanza kilo 70. Jinsi unavyoendelea kuuza ndio unavyozidi kupandisha mtaji wako ili uweze kukua kwa utaratibu. Usiweze kuingiza moja kwa moja kwamba naenda kuchukua kilo 200 zote, hapana. Anza kwanza kilo zako 70, unakuwa unapanda taratibu taratibu ili uweze kujua wateja wako utawafikia vipi na vipi biashara yako itakavyoendelea kukua. Acha nikujuze kitu kimoja. Katika biashara siku zote huwa kuna changamoto. Lakini katika hizi hizi changamoto, ukiziweza kukabiliana na hizi changamoto, basi wewe utaweza kufanya biashara. Lakini ukishindwa kukabiliana na hizi changamoto, basi biashara itakushinda. Kila siku au watu wengi sana wanashindwa kufanya biashara hizi kwa sababu hawawezi kukabiliana na hizi changamoto zinazotokea katika biashara.
Bila shaka utakuwa umejifunza na kuelewa vya kutosha kabisa katika somo letu hii ya leo, na ulikuwa na mimi Zubeda Kayanda au Malkia wa Kisukuma. Kwa ushauri zaidi unaweza ukanicheki katika namba yangu ya simu 0718 18 48 34 na kwenye ukurasa wangu wa Instagram Malkia wa Kisukuma. Bye.